Duka kuungua. Mimi pia Baba Shop, mimi pia niliona tu ile, lakini nikasema nikipata nafasi ya kukaa na Sabila, naomba nieleze vizuri ilikuwaje, ulipokea taarifa ukiwa wapi na ulilichukulia?
Baba Shop kuungua. Hilo swala la Baba Shop kuungua nadhani kweli watu wengi hawakufahamu mpaka nilivyoposti vile ndio wengi wamefahamu. Baba Shop yetu iliungua tarehe 23 mwezi wa pili 2023. Ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nilikuwa nimelala na nilikuwa ni mjamzito kwa mimba ya kujifungua kabisa miezi 9 tayari.
Bwana.
Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimelala na simu nilikuwa nimeweka silence, maana huwa siweki sauti kwenye simu. Sasa nilikuwa kama ni mjamzito na mtoto mdogo. Kwa hiyo asubuhi nimeamka nakuta missed call za kutosha. Wengine paka ambao sio watu ambao wananipiga mara kwa mara. Sasa nikaanza kupata wasiwasi. Paka fulani ananipigia kuna nini? Kwa hiyo nikaanza kuwapigia wale ambao ni wa ofisini kwangu. Kuna wafanyakazi kadhaa washanipigia, ndio nikawapigia wale kwanza. Nikamwambia vipi, nimeona umenitafuta na kuna watu fulani wamenitafuta. Nikamwambia madam bana samahani, kuna taarifa mbaya hapa, ofisi imeungua. Kwa ule muda ambao tunakupigia simu, tulikuwa tunakupigia simu kwa ajili ya kupata msaada, aidha hata na wewe uweze kuita gari la kuzima moto ama na uje kuongeza nguvu au utafute na watu wengine kuja kusaidia. Basi kwa sasa wakati huo ishakucha kabisa kama saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tu nikatoka nyumbani, nikaja nikakuta wafanyakazi hapo na vitu wametoa nje. Nikaingia ndani, nikaangalia uharibifu wa jengo ambapo umeharibika, nikaangalia pia uharibifu wa vitu ambavyo vimetoka nje, vingi kwa vimeshaharibika. Kwa sababu kuna vioo vilikuwa ni vizima, lakini kwenye kuvibeba tu kuvitoa nje, grill ilikuwa imefungwa na ufunguo si ameenda nao mtu mwingine. Kwa hiyo walitoboa tu sehemu kidogo cha kwenye dirisha ndio wakapata hiyo nafasi. Kwa hiyo vingi viliharibika. Nikakuta AC zimeungua, zile mashine za nje za kwenye AC zimeungua kabisa, zingine zimebaki frame tu. Zingine ndani kule zimeungua kwa ule moto tu, zimeungua mpaka zimejikunja kabisa. Kwenye paa pamebomolewa sana, pameungua na pamebomolewa sana kwa ajili ya kuingiza mipira kuzima ule moto. Yes. Kwa hiyo madhara kwa makubwa. Hivyo ndivyo kwa.
Na huku pengine kufuatilia kufahamu chanzo ilikuwa ni nini mpaka moto ukawa.
Baadaye ripoti ya fire ilikuja, wakasema chanzo ilikuwa ni jengo la nyuma. Kwa sababu mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa naanza labda ni ofisi yangu ndio chanzo cha moto. Kwa hiyo baadaye ndio ripoti ikaja ikasema kwamba ni chanzo ilikuwa ni ofisi ya nyuma kwa sababu majengo yamekaribiana sana na majengo yalikuwa yamekaribiana sana, alafu pia kwa sababu ni katikati ambako pameanza kushika moto. Wakule, yani hata walinzi wa kule mbele hawakujua kwa haraka, wala walinzi wa huku mbele kwetu hawakujua kwa haraka. Ndio maana madhara kama makubwa. Kwa sababu moto ulianzia katikati. Kwa hiyo wamekuja kujua baadaye kabisa, unaona kwenye pando kuna moto unawaka.
Pengine haukupiga hesabu za haraka haraka hasara iliyopatikana.
Hasara ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa sana. Kwa sababu ni kama tunaanza tu moja. Sasa kwa sababu mpaka tiles zimepasuka kwa sababu ya ile joto. Vioo vimepasuka. Kwa hiyo bati limepasuka, yani limetobolewa tobolewa vile kwa ajili ya kuingiza nini kuzima moto. Paa limeungua moto na limelowanishwa na maji ya kuzima moto. Kwa hiyo ni kama tulibaki na jengo tu. Yes.
Wewe ni mwanamke na taarifa kama hii ni ya kushtusha kweli kweli. Juzi tu hapa kuna maduka yaliungua hapa barabara ya 8 hapa ya 7 nafikiri. Watu wengine walizimia. Wewe kwa upande wako taarifa ilivyokufikia ulikuwa katika hali gani? Na naomba kufahamu mtu wa kwanza kumpigia simu wa karibu alikuwa ni nani?
Ile taarifa haikuwa nzuri. Kweli ilikuwa ni mbaya na ilinishtua. Lakini nilipoambiwa tu kwamba kuna issue ya moto. Bahati nzuri au mbaya, sisi tushapata janga la moto nyumbani, nyumba yetu iliungua. Kwa hiyo haikuwa kitu kipya kabisa machoni kwangu. Kwa hiyo ile pia nadhani ilinifanya nikawa na stamina. Kwa hiyo kwa kweli sikupata tabu sana, na kwa sababu nilikuwa najua hali yangu nilionayo ya miezi 9, maana jengo limeungua tarehe 23, mimi nimejifungua tarehe 8. Nilikuwa nimebaki na siku chache sana za kujifungua.
Bwana.
Kwa hiyo nilijipa moyo kwanza niangalie usalama wa hali yangu na mtoto. Mambo mengine pesa, mali zinatafutwa. Yes.
Kwa upande wa wafanyakazi, unajua ni pia ni pressure kwa wafanyakazi, pengine wanawaza sasa tutaishi vipi na nini. Wengi walikufuata wakiwa na maoni gani au nini ambacho kilikuwa tatizo zaidi?
Hapo kwa wafanyakazi ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu wao walikuwa na hali ngumu sana. Bora mimi kwa sababu nilikuwa na barber shop na nilikuwa na saluni ya kike na duka. Kwa hiyo bado nilikuwa na angalau na chanzo kingine cha kipato. Sasa kwa wao ambao wanategemea hapa na ndio ajira yao iko hapa, walikuwa na wakati mgumu sana. Lakini hatukukaa muda mrefu sana, tukarekebisha ile sehemu kidogo ilikuwa imebaki ambayo tulikuwa ni ya kunyoa na kufanya scrub. Kwa hiyo vijana wakaendelea tu kupata ile riziki ya kawaida tu kwa ajili ya kula na kutunza familia zao basi. Lakini binafsi hata mimi kuna wakati nilikuwa nashindwa hata kulipa kodi za jengo. Na kuna wakati nilikuwa nashindwa kufanya maendeleo yangu mengine kwa sababu sikuwa napata tena kile kipato ambacho huwa nakipata.
Okay.
Mpaka pale ambako wenye nyumba walikuja kukubali kunipa mkataba ambao ni mwaka mwingine 2024 mwezi wa 5 huko ndio kanipa mkataba sasa, maana walisema wao wenyewe wana wasiwasi vile fire wamewashauri wasiweke viashiria vingine vya moto, viashiria ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha moto, wakawa wamepata wasiwasi. Kwa hiyo mpaka mwaka jana mwezi wa 5 ndio akanipa tena hicho kibali sasa.
Okay. Ila alisita kwamba wewe unatokea labda pengine usogee.
Sio kusogea kwa sababu jengo lipo tayari unalisogeza. Huwezi kusogeza jengo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni wasiwasi kwamba sawa leo chanzo cha moto kimekuwa sehemu nyingine, lakini kesho labda inaweza ikawa ni wewe. Kwa hiyo na mimi nikawa nimewaambia kwamba tumejizatiti kwa namna gani kwamba jambo la moto haliwezi likatokea tena, hasa kwa upande wetu. Tumeendelea kuweka namna za kuweza kuzuia janga kama hilo.
Kusogea kwangu nilimaanisha kwamba uhame aje mtu mwingine kwa sababu wewe umesababisha hichi.
Hapana, kwa sababu sio mimi ambaye nilisababisha. Na kwa hiyo kunihamisha isingekuwa rahisi. Kwa sababu kama angetaka kunihamisha, that means tungekuwa tunaingia kwenye mgogoro mwingine tena. Labda kuangalia mimi gharama zangu za uwekezaji na nini na nini ili niweze kuhama kwenda sehemu nyingine.
Sawa. Kabla sijafika kwenye maswali ambayo sio muhimu, kwanza tuzungumzie hili muhimu la usiku wa leo kwa uchache.
Hili jambo kwa kweli ni la muhimu sana kwetu. Tumefungua ofisi yetu na leo tunafanya uzinduzi rasmi tarehe 31 Januari, siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni. Tumewakaribisha watu wengi na tumewakaribisha Dodoma yote na wageni wote ambao wanaingia Dodoma wajue kabisa kwamba leo sehemu ni moja tu, waje Crown Sabila Barber Shop. Tutakula, tutakunywa, tutafurahi na nitafurahi zaidi vile ambavyo nitaona wateja wetu wa zamani na wateja wetu wapya na hao wengine ambao watakuwa ni wateja wetu kwa siku za usoni.
Kugain tena wateja mpaka waje tena kwa sehemu ambayo imepata tafrani kama hiyo, ni kuna changamoto kidogo kurudisha tena upya.
Changamoto ni kubwa kwa sababu vijana pia wamesambaa, watu wasingeweza kukaa almost miezi 6 au zaidi ya miezi 6 bila kuwa na flow ya wateja kama ambavyo ilikuwa. Yes, kwa sababu jengo limeshaungua. Sehemu nyingi kama robo tatu ya ofisi imeshaungua. Kwa hiyo sasa wengi walikuwa uncomfortable.
Sawa. Mengine yote mapya ambayo Sabila anakuja nayo baada ya uzinduzi, pengine labda kuna discount, kuna offer zozote?
Hapana. Katika discount na offer kwa kweli hatujaweka hilo bado. Lakini sana sisi haswa tunataka kuwakaribisha kwanza wateja na watu wengine wote ambao wanazipata hizi taarifa, wanaona hii video, waje kwa wingi, waje waione ofisi, waje wajaribu huduma zetu, maana huduma zinaendelea kama kawaida. Yes.